Wangapi tunajua katika mambo ya dini jambo hili halifai, lakini huenda ukakaa mbele za watu likafanywa lile jambo ukanyamaza kimya kwa ajili ya kutaka usiudhi watu, usikere watu, kwa sababu ukizungumza labda utakera watu. Umefika sehemu, umealikwa kwenye harusi pale, au umealikwa katika jambo, waona hapa kuna munkar, usikubali hata siku moja ukaendelea kuishi kwenye munkari ule ule, kwa sababu kunyamaza katika jambo ambalo kwamba wajua munkar, na wewe ni sehemu ya ule nini, ule munkar, lile kosa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim katika Suratu Nisa, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum. Kifika sehemu mahali kwamba waona aya za Mwenyezi Mungu zinakosewa, watu wanakosea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya mambo ya munkar, shekhe, una uwezo kataza kwa mkono wako, kwa ulimi wako. Umeshindwa, inuka ile sehemu uchukie, uonekana kwamba huyu bwana amechukia. Ukiendelea kukaa pale kwenye ule munkar, Allah anasema innakum idhan mithluhum, nyie ni kama wale. Na mkiwa kama wale nini? Allah anabainisha katika aya ya mbele yake, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Umebeba sifa ya unafiki, walijua lile jambo halifai wewe, lakini wapindisha, umeona. Na unaposema ukweli, wallahi amini usiamini, unaposimama katika lile jambo ambalo kwamba walijua hili, ukusudie tu ibtighaa wajhi llah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atainua daraja yako. Mwambie mtu, bwana, wewe unataamal birriba, anta tataamalu birriba, wewe unataamal birriba na unajua, mwambie haifai, na riba ni haramu kwa nasi ya Qur'anul Karim ambayo ni qat'i thubut na dilala yote imefidisha, hakuna shaka katika kuonesha kwamba riba ni haram, hakuna shaka yote. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Sasa unaanza kumwambia mtu, wajua, lakini hili usichukue maamuzi ya kuingia huku, ni bora ukauliza uliza. Wewe wajua kama hili jambo halifai, alafu wanampindishia mtu. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia.